Kwa majina naitwa Charles Boy, ni mhandisi wa maji kutoka ofisi ya meneja wa RUWASA wilaya ya Lushoto, na nipo hapa kwa niaba ya meneja wa RUWASA wilaya ya Lushoto. Kwa kipindi cha awamu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumepokea zaidi ya bilioni 14 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji iliyo katika halmashauri zetu mbili, yani halmashauri ya Bumbuli na halmashauri ya wilaya Lushoto yenye majimbo matatu ambayo ni jimbo la Bumbuli, jimbo la Lushoto mjini na jimbo la Mlalo. Kwa kipindi chote cha sasa cha Dr. Samia Suluhu Hassan tulikuwa na takriban ya miradi 14 ambayo miradi hiyo ndio imetumika kuongeza asilimia ya upatikanaji wa maji katika wilaya yetu, kwani kabla ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tulikuwa na upatikanaji wa maji kwa asilimia 55 upande wa vijijini, na mpaka sasa tuna upatikanaji wa maji asilimia 65. Na kwa kadri miradi inavyoendelea kutekelezwa kupitia fedha hizi alizozitoa Mheshimiwa Suluhu Hassan, tunatarajia ukamilishaji wa miradi hii itapelekea upatikanaji wa maji kwa asilimia 85 katika majimbo yote matatu ndani ya wilaya ya Lushoto. Katika kipindi cha Mama Samia tulikuwa na miradi kadhaa ambayo imetekelezwa na kukamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Maezangulu ambao umetekelezwa na kukamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Vuga ambao nao umetekelezwa na kukamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Soni nao umetekelezwa na kukamilika. Miradi yote hiyo ipo upande wa halmashauri ya Bumbuli, lakini katika halmashauri ya Lushoto tulikuwa na miradi ya maji Shume Manoro Madala ambao nao umetekelezwa na umekamilika. Tulikuwa na mradi wa maji Manoro ambao umetekelezwa na kukamilika. Na mpaka sasa tunaendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa mitano yenye takribani ya bilioni 10. Mradi mmojawapo ni mradi huu wa maji Magamba ambao una takribani ya shilingi bilioni 1.8, na ukikamilika mradi huu utahudumia wananchi wapatao 30,835 katika mji wetu wa Lushoto. Sambamba na mradi huu tuna mradi wa maji Mkundi Ambalu na Mtae ambao una takribani ya shilingi milioni 787 na unatarajia kuhudumia wananchi wapatao 785. Hivyo miradi yote hii ikikamilika, tunatarajia mpaka kufikia mwaka 2025 tunatarajia kuwa tumefikia wananchi zaidi ya 235,000 katika wilaya yetu ya Lushoto.